Ni time nyingine ya Stories za Town na here we have my big brother Idriskitaa, mmoja wa watangazaji wazuri sana wa kipindi cha Mashamshamu Wasafi. Najua ukishasikia tu Wasafi, lakini pia ukishasikia kipindi cha Mashamsham basi unajua kuna story fulani hivi za town, ule umbea wa ndani na nini. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kwenye social media, lakini pia na maisha ya watu wetu maarufu. My brother, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwa mwingi.
Alhamdulillah bwana, nimefurahi kuwaona ndugu zangu. Basi tulikuwa tunakutana, tunasema tu alhamdulillah kwa sababu maisha na mengi haya. Tunapigika maisha kila siku yani tukikutana hivi basi tupongezane tu kwa sababu tumekutana Dar es Salaam, basi tupongezane tu kwa sababu ni pazito mbo.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Juzi tarehe 2 ilikuwa ni birthday ya bosi wenu, lakini pia na mtoto wake Nasib JR. Tumeona jinsi ambavyo wamevibe jana, wamekata keki na Tanasha. Ningependa nisikie neno kwanza kutoka kwake kuhusiana na birthday yake, lakini pia moja kitu ambacho nimeona kinaongelewa sana ni mara baada ya Zuchu kutokumposti Diamond mpaka muda huu tunapozungumza. Nini ambacho kinaendelea behind?
Of course Zuchu anafanyaga vitu ambavyo kwa sababu kuna maneno hapa katikati sana ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hiyo manake Zuchu anafanyaga vitu ambavyo tunasema yani vitu visivyotarajiwa.
Hiyo hiyo.
Vizuri, hiyo hiyo, ushanifahamu vizuri, vitu visivyotarajiwa. Kwa hiyo Zuchu akataka kwenda tofauti kidogo. Unajua Zuchu ana akili sana. Mwisho wa siku baada ya maneno kwenye show ya Mbeya nini na nini, vitu vimeenda vingi, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza kwake. Kwa hiyo ili afanye nini, ndio maana sasa package ya msanii inaingia hapo. Yaani ufanye kitu ambacho watu wengi hawafanyi nini, hawakitarajii. Maana yake angemuishi posti, angemuishi kwa namna gani? Akimuishi bado watu wangemkejeli. Kwa hiyo kaamua kukaa kimya ili kufanya vitu ambavyo visivyotegemewa. Na Zuchu nakwambia kampelekea zawadi Diamond juzi. Umeshanifahamu vizuri, kampelekea zawadi hapo nyumbani. Sisi tulikuwepo hapa na Juma. Umeshanifahamu vizuri, na keki tukaila pale, kampelekea pale, kampelekea na pesa, kama kamfanyia surprise, ushanifahamu vizuri. Tena kamtunza design kama chain hivi, ushanifahamu vizuri. Kamtunza vizuri. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho watu wengi, wambea wengi walikuwa wakitegemei kwamba Zuchu anaweza kakifanya kile kitu. Lakini kutokumwisho unajua unakwepa kelele nyingi sana. Ushanifahamu vizuri, yeah.
Unamaanisha kusema unakupa kelele nyingi sana?
Hamna, kwa sababu kelele zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi. Changamoto ni nyingi bwana.
Unaona wengi wanasema labda kwa sababu Tanasha amekuja kuziba ile nafasi ambayo aliacha nani.
Kuziba sasa hapo mimi sijajua. Sijajua chochote hapo kuhusiana na kuziba nafasi, lakini ninachojua kwamba Tanasha amekuja kwa sababu pia mtoto wao ambaye ni mzazi mwenza na Diamond na Sib Junior anasherehekea birthday siku moja na baba yake. Kwa hiyo kamleta mtoto kuja kusherehekea birthday na akaiunganisha mule mule kwamba mzazi mwenzake na mtoto birthday yao moja.
Wanasema wazazi waliozaa huwa hawachani.
Ai, tegemea sasa, tegemea. Hiyo si tegemea.
Unajua
Ni tegemea sasa, ni tegemea.
wambao wanaulizana Tanasha analala wapi?
Inategemea. Sasa ni au sasa ni maisha tena binafsi, inategemea kama nilivyokuambia, inategemea.
Mtoto anaunganisha vizuri.
Inategemea sasa.
Okay.
Inategemea.
Lakini pia naona wambea wanasema Mama Dangote anaonyesha love kubwa sana kwa Tanasha kuliko kwa Zuchu.
Hapana, mama akafanya vile kwa mfano Naseeb Junior ni mjukuu wake. Umeshanifahamu vizuri. Na kaiweka very clear leo tulikuwa tumeizungumzia kwenye kipindi. Mama kaiweka very clear kwamba Naseeb Junior NJ ni mjukuu wake. Kwa mama naye kama ilivyokuwa tukipeleka watoto kwa mama zetu wanavyowafurahia. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo mama katumia pati yake kama bibi. Umeshanifahamu vizuri, kama bibi, kwa sababu wote ni wajukuu zake. Kwa hiyo ukiletewa mjukuu lazima nawe pia ufurahi. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo akaja kusherekea. Afu ukiangalia birthday ya mjukuu imeambatana na mtoto wake. Kwa hiyo mama lazima ajitoe kimasomaso. Na ndio maana mama naye katunza cheni. Unakumbuka Tanasha alimpa dola pale. Mama katunza cheni. Na kwa haraka haraka Juma ananiambia cheni hazipungui thamani ya shilingi milioni 10. Na unajua familia zetu za Kiswahili, umeshanifahamu vizuri. Mtu ukiona mama mkwe ametunza cheni, manake amethamini uzao wako. Ndio mpaka sasa hivi hata mimi nikiwa na mtoto wa kike unaambiwa bwana mchongeshe full, au hujazaa ndugu mwandishi. Umeshanifahamu vizuri, umeambia mchongeshe full, umeshanifahamu vizuri, au uhudumii labda tujue. Umeshanifahamu vizuri, mchongeshe full. Kwa hiyo unaanzia masikioni mpaka kwenye mikono yake mtoto wa kike apate mapambo. Kama sio dhahabu umekosa basi silver.
Umeelewa vizuri ya?
Sawa. Kwa hii scenario nzima inayoendelea sasa hivi, vile ambavyo Diamond ana vibe na mtoto wake, lakini pia na mama mtoto wake, Zuchu nadhani yupo kwenye situation again.
Sasa situation inategemea hapo sasa. Yani hapo yani kila mtu na mapokeo yake of course, lakini mimi ninavyomuona Zuchu ni binti ngangali, anastiki kwenye kazi yake. Kuna kiroho fulani cha binadamu lazima kiingie hapo kati, lakini mwisho wa siku pamoja na kiroho cha binadamu kisa ndio washakuwa wazazi. Ehe, umeshanifahamu. Kwa mfano mimi nikwambie, Jumapili ni birthday ya mtoto wangu wa pili katika uzao wangu. Umeshanifahamu vizuri eh? Naenda kumpokea, anaingia leo. Umeshanifahamu vizuri eh? Sitaki kudanganya, aji na ndege na stendi ya Magufuli. Umeshanifahamu vizuri? Umenielewa vizuri? Maana nisije nikaongopa hapa bila sababu za msingi, nikaumwa mkashindwa kunichangia. Umeshanifahamu vizuri? Kwa hiyo stendi ya Magufuli nenda kumfuata. Kwa hiyo manake kiali ya kawaida mke wangu lazima kuna unani fulani lazima uwe nao, kwa sababu si atasindikizwa na mama yake. Kwa hiyo inabidi, lakini ndo maisha ambayo inabidi tuishi kama wazungu. Wazungu nakuta kabisa mtu anakuja kumchukua, ni upo na mwanamke ambaye ana mtoto na baba mwingine, kesho baba yake anakuja kugonga hapa. Unajua Kiswahili tusingeweza, unajua anakuja kuongea hey hi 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 bongo twende, hey hey, unajua kumchukua mwanangu hapa, unajua siri, yani unajua unajisikia vibaya, lakini mwisho wa siku ndo maisha ambavyo anaenda. Wale ni wazazi, na Zuchu very strong. Zuchu uko vizuri, na alipita madukani kashamuishi kipenzi chake Diamond, kashampa zawadi zake, basi all in all, na kaenda nyumbani kashakata keki, basi maisha yameenda vizuri kabisa.
Moja kitu ambacho nitaka kukisahau ni kuhusiana na birthday hii, birthday ya Diamond pamoja na mtoto wake Nasib Jr. Juzi kati pia miezi, sijui ni miezi, ilikuwa ni birthday ya mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Lakini kitu ambacho nimekuwa nikikinote hivi karibuni ni kwamba ha vibe kama ambavyo na vibe na watoto wake wengine, birthday za watoto wake wengine. Kuna nini katikati?
Ba, kivumbi leo. Nachokielewa kila mtu kwenye maisha yake ana privacy yake. Umeshanifahamu vizuri. Hiyo sasa ni privacy yao, kwamba namna gani asherekee, namna gani afanye hivi, hiyo ni maamuzi ya tajiri, ya bosi, ni maamuzi pia ya kwao walivyokubaliana wao. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa, lakini pengine makubaliano yao sasa kwamba tuwe na privacy hapa, sijajua yani. Kwa hiyo sasa ni maisha tena binafsi ya wao wenyewe.
Jaribu kuvaa uhusika wa yule mtoto, nadhani anajisikiaje kuona baba yake haonyeshi love kama ambavyo anaonyesha love kwa kaka zake au dada zake.
Wewe una uhakika gani kwamba haonyeshi love?
Tuone vile ambavyo tunaona ana vibe nani Tiffah, unaona ana vibe.
Love sio lazima uonyeshe kwenye mitandao. Umeshanifahamu vizuri eh. Love sio lazima uonyeshe kwenye mitandao, lakini ninachokielewa wana privacy zao basi. Tuheshimu tu namna yao. Unajua kila sehemu unajua zile. Kwa hiyo kila mtu anajua mahusiano na mtu wanaendeshaje wao kwa wao. Kwa ni makubaliano tu wao wenyewe. Tuliache hivyo ndugu yangu.
Ndugu yangu anavyoongea kama bosi nisamee bwana bosi. Yaani unaona moyoni unasema bosi nisamee kama likinitoka.
Hamna, hamna.